Naam, imekuwa wiki wa matukio na matokeo katika ulimwengu wa kandanda, kwani timu ya Gor Mahia imebanduliwa kutoka kinyang'anyiro cha kombe la mashirikisho la bara la Afrika na timu ya Berkane kutoka Morocco. Na kule ughaibuni timu ya Juventus imetolewa nyumbani na timu ya Ajax katika robo fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, ukipenda Champions League. Je, kunani? Ndani ya makala ya spoti siku ya leo niko na mchanganuzi wa maswala ya kandanda Bwana Sami Mwanda ambaye atakuwa anatuambia sababu ya timu ya Gor Mahia kubanduliwa, na kisha baadaye tutakuwa tunaangazia matokeo ya klabu bingwa barani Ulaya ambayo yalifanyika katikati mwa wiki hii. Karibu tuandamane pamoja hadi tamati. Nafahamika kama Refa Hillary Cheruiyot. Karibu ndani ya makala Bwana Sami.
Asante.
Je, mwanzo kabisa kuna mgogoro ndani ya Gor Mahia?
Dalili ishaonyesha kuna moshi na hivi karibuni moto italiwaka. Sababu washangaa ni kivipi? Kwa sababu mechi za Gor Mahia tatu ambazo wamecheza hapa nchini walikuwa wanajitahidi kusudi waende katika ile kombe la dunia kule Morocco. Sasa washangaa kuja kuona players wote wanalala kwenye airport, wamekosa mahali pa malazi. Jambo la muhimu, kitu ya kwanza kwenye mechi waga ni ile maandalizi. Ndio kusudi watu wenye kwenye camp. Mtoka kwenye camp, mnajua leo tunatoka hapa, safari yetu tunaanza siku fulani kuelekea siku fulani. Ikifika mahali hata hiyo safari kulianza inakuwa ni shida, matokeo pia itakuwa ni duni. Timu ya Gor Mahia sio timu ambayo inafaa kuwa na maandalizi maduni kama juzi tuliyoona. Ni jambo la aibu, na director wake Bwana Rachier nafikiri kama ujanja wake ama uwerevu wake imelifikia hapo, inabidi ajibandue. Ajue la kwanza, mashabiki wa Gor Mahia ndio wamelifanya hata timu ya taifa kuonekana. Wamelifanya timu ya taifa kufika mahali imefikia, kwa sababu unapata zile competition na mashabiki wa Gor Mahia ndio wale ambao wamefanya Gor Mahia kufika mahali wamefikia. Kama ushaenda kwa mahali Gor Mahia ucheza, ukiingia kwenye ile kundi la mashabiki, ila watu wenye tariba tofauti. Kuna mawakili, kuna mechanics, kuna madaktari, kuna mameneja, huwa wanajitolea. Mbona usitumie mbinu fulani ukuje useme ha, shida letu ni hela. Ili hela tutapata kivipi? Isiwe hela inaombwa dakika ya mwisho, upate pale ma players tayari washaenda, ndio sasa Gavana Sonko anajitolea vile kusaidia, sababu anapata ile information late hours, nini ambayo kitendeka.
Wengine wetu mashabiki hapa nchini Kenya tunasema kwamba Gor Mahia ni timu kubwa, lakini ukiangalia tayari imeshabanduliwa kutoka mashindano haya ya mashirikisho ya bara la Afrika na tayari ishabanduliwa Bandari kutoka ngao la SportPesa. Je, tuangalie kwamba ni ligi wanaweza beba ama huenda kaachilia
Wakiendelea hivi kuwa na hii mgogoro ambao wanajaribu kuileta, hata ligi inaweza wapokonya, kwa sababu jua bado tuko ile msururu ya kwanza. Ndio tayari washapea zile team gap, lakini sasa wanataka ile counseling, waongeleshwe. Lakini kiwe mwenyewe kama wewe ndio director, ushaanza bagua ati kuna player fulani wanafanya ABCD. Mbona uchunguzi kisa na maana ni nini? Hawa ma players kuna vile kuwa na makwao, na tunasema hivi, hakuna contract fupi kama contract ya football. Imagine katika nchi mzima, katika Afrika mzima Gor Mahia imestahili kufika katika zile timu 8.
Gor Mahia robo finali,
Alafu baadaye ma players wanalala kwenye benchi dakika za mwisho.
dakika za mwisho tu ile ya kusafiri.
Shida iko wapi? Kwani haukujua jamaa atakafanya wanastahili kusafiri? Haukujua hauna hela. Sasa ukianza kuelekeza kidole kwenye ati player fulani tano, wewe mwenyewe ni kama mimi namwambia Rachier kwa njia nzuri, banduka.
Tukiachana na hayo ya Gor Mahia, sasa tuvuke kule ughaibuni, tuangalie kwamba kulikuwa na mchuano ama ratiba ya michuano miwili siku ya Jumanne, wakati Barcelona ilikuwa inamenyana na Manchester United na kwa upande ule mwingine ilikuwa timu ya Juventus na timu ya Ajax. Lakini sasa historia imewekwa, manake timu ya Barcelona iliweza kuibandua timu ya Manchester United kwa kuwafunga mabao matatu nyumbani, na wakati katika mkono wa kwanza waliweza kuwafunga bao moja ambayo ilikuwa bao la lilifungwa on goal, nafikiri kupitia Luke Shaw. Na kwa ile pande ile nyingine Juventus yake Cristiano Ronaldo ilipigwa na timu ya Ajax ya kule Uholanzi. Je, ulitarajia kwamba timu ya Ajax ingepiga Cristiano Ronaldo wa Juventus?
Juventus kidogo ni kama walizembea. Vile walipopatana na Ajax wakaifunga bao moja kule, wakatoka draw sare ya 1-1, au kurudi nyumbani kama walegea. Alafu ile bao ya kwanza ilikuwa sasa, kwa sababu ilikuwa bao ya mapema, wakajua hii tayari tushaichukua. Hawakujua wale vijana pia kwa sasa hivi wamekuwa, niseme dunia nzima, unapata kila player amemachua, amekuwa kile kiakili. Hakuna kuogopa tu huyu player fulani unamwogopa. Sasa wale vijana na waliocheza kitimu wakaamua wanaweza isukuma.
Kwa bahati nzuri wakapata bao la kwanza. Katika ile kupata bao la kwanza ilikuwa inawapea ile upper hand, kwa sababu ile kwa kule kwa tayari walikuwa neutralize ile bao yenye ni Juventus ilifunga. Sasa walikuwa wanahitaji tu bao moja, na hiyo bao moja kwa bidii yao wakaipata. Cristiano Ronaldo, nilikwambia vizuri sana, kuna umri ikishafika hauwezi ukasukuma zaidi.
Hauwezi ukasukuma zaidi.
Gari ikichoka imechoka. Kuna mahali inaweza katumika na kuna mahali inafika kipimo chake. Kwa hivyo Cristiano ni jina tulibakia pale, kwa sababu pia Juventus unapata pia hao players wao wengi kina Pogba waliuza. Sasa kabla, alafu ile ligi ya Italy pia haina competition, sababu kila siku mwaka nenda mwaka rudi Juventus.
Haina competition ile Juventus
Sasa wakitoka nje kidogo wanapata ile uzito.
ndio napata ile
Sasa unapata na ile Ajax tayari wamechukua au tumia vijana wadogo na wamejaribu kuwatumia wakasuka, kocha akawaleta wakawa vizuri, na ile kitu walifanya walijicompose, hata baada ya kufungulia bao moja hawakuogopa, wakalenga kule kule na wakapata matokeo yao.
au kuogopa, akapata matokeo
Tukirudi upande wa Manchester, Manchester kidogo kwao nyumbani na kule ugenini waliingiza uoga. Ukiangalia hata De Gea mwenye ameomba msamaha kwa sababu lile bao ya pili alipofungwa iliingia, sababu unapata okay, unaangalia players wako, unaangalia body language ishakuonyesha huyu tayari ashaingia uoga.
ya pili, aliachilia mwenyewe, ameshaingia uoga
Na unaangalia pale kwenye midfield unapata Pogba mwenyewe bala acheze ile team kama acheze na timu yeye ana maringo. Na huyu sioni kama Ole Gunnar Solskjaer ni kocha tayari wa kusaidia Pogba, sababu Pogba anataka wale makocha ambao wamekomaa kama kina Wenger, ala Alex Ferguson.
kusaidia Alex Ferguson
Si pia unaona mtu kama Mourinho pia alikuwa mtu kujigamba, kujipiga kifua, ambapo pia hana ile time ya kusoma muda wake na kuangalia huyu player yuatosha ama hatoshi, huyu player ana kasoro gani. Pogba anafaa counseling, sababu sasa ndani ako katika ile ujana, anafaa aongeleshwe, ambiwe jamaa, hii ndio ngao lako na ndio ufike pale lazima akakuwa hivi na hivi, na yeye pia apate kukubali, na atakupata kubali kama ataongeleshwa kwa njia safi. Kumbuka Rooney alikuwa mjeuri, aliongeleshwa na Ferguson akakuwa. Vieira alikuwa pia mjeuri, aliongeleshwa na Wenger akapata kuwa, na kadhalika mwisho akitoka England alikuwa ametengeza jina. Kwa hivyo Manchester ni uoga nyumbani wakati walifunga ile bao moja, lakini hawakuwa na ile pressure kutaka kukomboa. Alafu kisha pia walikuwa wanaangalia mchezaji mmoja. Wakirudi kule Hispania, basi walionyeshwa soka, wakakumbuka ile system walikuwa wanacheza. Barcelona si kwa kuzuia watu wa kupewa space. Barcelona afadhali uende man man kusudi usiwape pesa ile ya tikitaka. Ukiwaruhusu hiyo, utabakia patupu.
tubakie hivyo.
Aha.
Na pengine mchuano wa mwisho kabisa ilikuwa ni timu ya Liverpool ambayo ilicharaza timu ya FC Porto, na inasema kwamba kulingana na Klopp ambaye ni kocha wa timu ya Liverpool anasema kwamba ni historia sana kwa timu hiyo kufika katika hatua ya nusu fainali mtawalia, kwa sababu mwaka jana walifika mpaka hatua mpaka hata fainali nafikiri. Lakini hivi sasa tuone kama wanaweza katua ubingwa wa kombe hili.
Lile skudi wako nayo hata Barcelona iwachunge kabisa. Wale vijana watatu pale, Firmino, Sadio Mane na Salah.
Firmino, Sadio Mane na Salah.
Wale vijana ndio wamesaidia timu nzima. Wana kasi, wana nguvu, wana akili. Waweza rudi, waweza funga ile mpira wakati wote ukiwa katika eneo la D. Sasa hiyo ndio waga shida zaidi. Ukiwa na players watatu kama hao ambao wanaweza terrorize, sasa wanapea ile defense yako pia inakuwa na nafasi kwa sababu hawana uzito.
Nafasi
Inabidi hawa pia midfielder wao na defensive yao lazima waangalie vijana watatu. Sababu ukizubaa kwa Mane, Salah amefunga. Ukizubaa kwa Firmino, Mane amefunga. Sasa katika hiyo harakati ndio unaona, alafu kina Keita pia ni wazuri kwa kusukuma kuleta. Wakileta na vijana na ile pesa wanakimbia. Sasa unapata kwa Porto ilikuwa ni rahisi. Kumbuka kipa ni Casillas. Na Casillas Salah alikuwa Real Madrid.
Real
Sasa si neno, Casillas pia umri pia imechapa.
umri imechapa
Na sasa unajua akikuja na ile pesa, vijana vile kuja na ile pesa ilikuwa lazima wazidi. Hata ni vile tu kule nyumbani Anfield iliwapokonya kidogo sababu walikuwa pige Porto mabao mengi sana.
sana,
Ilikuwa pige Porto mabao mengi sana kwa sababu wako sawa. Raundi hii Klopp sio maajabu akalibeba kikombe.
akalibeba.
Sio maajabu. Yeah.
Naam, huyu mpenzi mtazamaji amekuwa ni mchanganuzi wa masuala ya kandanda Bwana Sami Mwanda. Kufikia hapo tunatia kikomo makala ya spoti wikendi hii. Nafahamika kama Refa Hillary Cheruiyot. Hii imekuwa makala ya spoti. Kumbuka mwanaspoti hucheza kama bingwa. Kwa heri.